Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wakati kura zinaendelea kuhesabiwa katika uchaguzi mkuu nchini Tanzania, watu wana shauku kubwa kujua matokeo rasmi. China yasema imechokozwa na Marekani baada ya Marekani kuingia katika eneo lake bila idhini. Idadi ya waliokufa kutokana na maafa ya tetemeko la ardhi nchini Afghanistan yazidi kuongezeka. Na baadaye katika michezo, janja ya kupata hela katika riadha yatibuka. Mwanariadha huyu amegonga vichwa vya habari duniani kwa kutumia hadaa kumaliza mbio za marathon kwenye nafasi ya pili mjini Nairobi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Nchini Tanzania, maafisa wanaohusika na uchaguzi kwa siku ya pili wamekuwa wakihesabu kura. Inasemekana uchaguzi huo umekuwa na ushindani mkali mno ukilinganishwa na uchaguzi mwingine wowote ule uliowahi kufanyika nchini humo. Mawaziri 7 tayari wamepoteza viti vyao vya ubunge kulingana na matokeo yaliyopatikana kufikia sasa. Tume ya uchaguzi inatazamiwa kutangaza matokeo kamili kufikia Alhamis, lakini kisiwani Zanzibar, mgombea mkuu wa upinzani tayari alijitangaza mshindi. Sasa naungana na mwandishi wetu Salim Kikeke akiwa mjini Dar es Salaam. Salim.
Naam, Zuhra, shughuli ya kuhesabu na kutoa matokeo ya urais inaendelea na matokeo yanaendelea kutoka taratibu kabisa hapa Dar es Salaam, hali kadhalika visiwani Zanzibar. Mpaka tunavyozungumza hivi sasa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi John Magufuli ana asilimia 56, huku Edward Lowassa mgombea urais kupitia Chadema na ule mwamvuli wa Ukawa ana asilimia 41. Niseme tu kwamba hata asilimia 50 ya kura bado haijahesabiwa na kutangazwa. Kwa hiyo bado ni mapema kusema kweli kutaja nani anaongoza kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu matokeo ndio bado yanazidi kuja. Na niseme tu kwamba tume ya uchaguzi ilikuwa imesema ingeweza kutoa matokeo kamili ifikapo siku ya Jumatano. Hata hivyo, kisheria wana siku 7 kutangaza matokeo yote. Kwa hiyo wana siku za kutosha kama hawataweza kuyatoa hivi sasa. Na tume ya uchaguzi imesema kwamba huku kuchelewa au kutoka kwa taratibu kwa matokeo haya ni kutokana na kwamba baadhi ya vituo matokeo yakitoka wagombea wanadai kura zihesabiwe upya. Kwa hiyo hiyo inachelewesha ule mchakato wa kupata matokeo rasmi ya mwisho. Visiwani Zanzibar hali ni hiyo hiyo. Taarifa tunazopata ni kwamba matokeo sasa huenda yakatangazwa kesho, lakini mwandishi wetu Sammy Awami amekuwa akifuatilia matukio huko Zanzibar.
Mita chache tu kutoka hapa ni lango la kuingia katika ofisi za tume ya uchaguzi hapa visiwani Zanzibar. Nilikuwa hapo, nimetoka muda sio mrefu baada ya kufungiwa kwa takriban masaa 3. Tulikuwemo humu ndani tunafuatilia kutolewa kwa matokeo ya uchaguzi, lakini ghafla kundi la wanajeshi walikuja wakiwa na silaha, wakasema hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kutoka wala kuingia katika eneo hilo la tume. Nikajaribu kusogea, kujaribu kuuliza kunani, kwa nini hali kama hii, wakaniambia kaa mbali, hutakiwi hata kusogelea. Nikarudi ndani. Baadaye nimekuja kuwauliza hawa waangalizi wa kimataifa, labda kwao hali ilikuwa tofauti, wakasema hapana, wao walikuwa nje. Walipojaribu kuingia wakasema, wakaambiwa hatujali nyinyi ni kina nani, kaeni mbali kabisa na sisi. Wakarudi. Hali hii imeibua wasiwasi juu ya uwazi wa zoezi zima la matokeo kutolewa pale, kwa sababu sasa hata wasimamizi wa kimataifa kwa namna moja au nyingine hawakuruhusiwa kuingia katika eneo hilo. Kuna mtu mmoja tu ambaye aliruhusiwa kuingia baadaye, na huyu ni mgombea wa urais kupitia chama cha CUF, Maalim Seif Hamad, ambaye alileta karatasi kutoka katika kituo cha kupigia kura. Kwa kweli bado imekuwa ni siku ndefu ya kusubiria matokeo kutolewa kwa orodha kamili, lakini bado hakuna kilichotolewa. Labda hapo baadaye, kwa sababu tume imesema itarudi baadaye, lakini inawezekana pia ikawa hata kesho kabisa.
Sammy Awami huyo akiripoti kutoka Zanzibar. Na sasa naungana na Saidi Msonge ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na ya kijamii. Said, tunajua tume ya uchaguzi ina siku 7 ya kutangaza matokeo. Leo ni siku ya pili, lakini kuna shauku kubwa. Kwa nini?
Bila shaka uchaguzi wa mwaka huu umekuwa ni uchaguzi ambao una shauku kubwa, kwa sababu hata unaweza ukaona kwamba idadi ya waliojiandikisha wenyewe kwa ajili ya kupiga kura wamefikia takriban milioni 22. Kwa hivyo kuna shauku kubwa kimsingi, na ndio maana unaweza ukaona baada ya watu kushiriki katika zoezi zima la kupiga kura wamekuwa wana shauku sasa ya kuweza kujua kwamba kile walichokwenda kukichagua ni kipi, na ndio maana unaweza ukaona kwamba wengi sasa hivi wanafuatilia kuweza kujua nini hasa kimejiri kutokana na zoezi walilofanya Jumapili iliyopita.
Najua wana hamu kubwa sana ya kufahamu nani ameshinda, lakini tume ya uchaguzi nayo inabidi kuhakikisha kwamba takwimu inayotoa ziko sahihi. Kwa nini uvumilivu kidogo unakuwa unawashinda watu?
Nadhani ni ile hali tu yenyewe ya namna ambavyo uchaguzi ulivyokwenda, kwa sababu kama ambavyo vyombo vya habari vimekuwa vikiripoti kwamba uchaguzi ulikwenda katika hali ya kutulia, amani na utulivu. Kwa hiyo ina maana matarajio ya walio wengi ni kwamba matokeo pengine yangeweza kuja mapema zaidi, na ahadi ya awali ambayo ilikuwa imetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilikuwa ni kwamba pengine mpaka kufikia Jumatano mshindi angekuwa ameshapatikana, lakini kutokana na kwamba zoezi linavyokwenda mpaka kwa sasa inaonekana wazi kuna hali ya kujikongoja kidogo. Kwa hiyo hii ndio inajaribu kuzidisha na kuchochea hiyo hamasa ya watu kuweza kutaka kujua kwamba nini hasa kinachoendelea.
Na tunaona vyombo vingi vya habari Tanzania vinajumlisha zile takwimu na kutangaza matokeo. Tumeona Zanzibar mgombea upinzani akiita waandishi wa habari na kutangaza ushindi. Hii subira, watu wanakosa uvumilivu kabisa yani.
Kwa msingi, kwa mujibu wa sheria zilivyo za uchaguzi wetu Tanzania ni kwamba wenye haki na mamlaka ya kuweza kutangaza matokeo ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi pekee. Kwa hivyo si ruhusa kwa mtu binafsi, mgombea au pengine hata kikundi cha watu au hata chombo cha habari kutangaza matokeo kabla hayajathibitishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na hilo limekuwa likisisitizwa hata na mamlaka za tume pamoja na mamlaka za kiusalama, kwa sababu pengine inaweza ikasababisha hali ya mkanganyiko endapo kwamba watu watatoa matangazo ya namna hiyo alafu baadaye yakaja yakatofautiana na yale ambayo yatakayokuwa yamethibitishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na pengine labda ikasababisha hali ya sintofahamu miongoni mwa jamii. Kwa msisitizo umekuwa kwamba ni lazima watu wawe na subira, wasubiri kile ambacho kitakachotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, basi vyombo vya habari na makundi mengine ndio wanapaswa kuchukua kutoka pale.
Said Msonge, asante sana kwa kujumuika nasi hapa. Kwa hiyo hali ndio hivyo, Tanzania bado inaendelea kusubiri nani atakuwa rais mpya wa awamu ya tano. Nirejee kwako Zuhura ukiwa London.
Shukran sana Salim Kikeke akiwa hapo mjini Dar es Salaam, na ataendelea kutueleza zaidi yanayoendelea mpaka hapo mshindi atakapotangazwa. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi kuhusiana na uchaguzi, mahojiano na taarifa mbalimbali kutoka kwa waandishi wetu Tanzania, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wabunge wa chama cha Republican nchini Marekani wamefikia mwafaka wa bajeti na ikulu ya White House ili kuepuka uwezekano wa kusimamisha harakati zake. Ikipitishwa na pande zote mbili, makubaliano hayo ya miaka miwili yataongeza matumizi ya dola bilioni 80. Shirika la kitabibu la madaktari wasio na mipaka MSF limesema moja ya hospitali zake huko kaskazini ya Yemen imekabiliwa na mashambulio kadhaa ya anga yanaongozwa na Saudi Arabia. Daktari mmoja wa MSF ameiambia BBC kuwa kumekuwa na mashambulio 5 au 6 katika hospitali yake iliyo katika mji wa Saada ambapo ni ngome ya waasi wa Kihuthi. Amesema hakuna daktari wala mgonjwa aliyeuawa. Matokeo rasmi ya kura ya maoni nchini Congo Brazzaville yanaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 92 ya wapigaji kura wameidhinisha mabadiliko ya katiba ambayo yatamruhusu rais kugombea muhula wa tatu. Inaelezewa kuwa kiasi cha watu asilimia 70 wamejitokeza kupiga kura zao, lakini upande wa upinzani umesusia kura hiyo ya maoni kwa kusema ilikuwa ya udanganyifu. Wizara ya mambo ya nje ya China imemuita balozi wa Marekani nchini humo kulalamikia uamuzi wa Marekani wa kusafirisha moja ya manuari zake za kivita karibu na visiwa vilivyoundwa katika bahari ya kusini mwa nchi hiyo. China imesema manuari hiyo ilikuwa ikifanya harakati za makusudi. Televisheni ya taifa ya China imesema naibu waziri wa mambo ya nje ameonya kuwa kitendo hicho hakiwezi kukubalika kabisa na kuonya Marekani kuacha vitendo vitakavyohatarisha usalama wa China. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Mbali sana na katikati ya bahari ya kusini mwa China, makreni ya ujenzi yameenea katika kisiwa kidogo chenye jangwa kilichojengwa na Wachina. Hiki ni kisiwa cha Johnson South Reef, kimejengwa na Wachina kwa kutumia vitu na vyanzo vingi tu Ili kukijaza na kukitengeneza kisiwa hiki. Kwa hakika hakuna anayejua kwa nini wamekijenga. Serikali ya Ufilipino inasema huenda China ikawa inajenga kituo kipya cha anga kwenye mwamba uitwao Fiery Cross. Mwezi Aprili mwaka huu, hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Filamu hii imechukuliwa kutoka katika ndege ya jeshi la wanamaji la Marekani, ndege ambayo ilitakiwa iondoke kutoka katika eneo hilo. China inadai kwamba visiwa hivi vipya ilivyovijenga ni mali ya nchi yake, hivyo nchi nyingine zisisogee karibu navyo kabisa. Leo hii manuari ya jeshi la wanamaji ya Marekani imepita katika eneo hilo la bahari linalozozaniwa. Ni kitendo cha makusudi kuonyesha kwamba Marekani haitambui kabisa madai ya China kwamba eneo hilo liko katika milki yake. Hili ni jibu lisilokuwa rasmi kutoka kwa jenerali mstaafu wa China.
美国的军舰呢，跑到中 国的领海 来，在中国 的家门口啊，这个大摇大摆来挑 衅中国，全中 国的人民 一片愤怒，全国。
Chombo cha kijeshi cha Marekani kinasafiri katika bahari ya China, tena mbele ya mlango wa China. Nchi nzima imekasirishwa sana na nchi nzima inatoa mwito wa kujibiza.
Kwa sasa haielekei kabisa hilo kufanyika. Uwezo wa jeshi la wanamaji wa Marekani katika bahari ya Pasifiki hauna mshindani hata kwa China. Lakini uwezo wa jeshi la wanamaji wa China nao unakuwa sana. Lengo lao ni kushinikiza manuari ya Marekani iwe mbali kabisa kutoka katika mlangoni kwake. Nia ya Marekani ni kwamba jambo hilo halitafanikiwa. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Tume ya Uchaguzi Tanzania imesema uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 25 mwezi huu ulikuwa huru na wa haki licha ya malalamiko katika baadhi ya maeneo. Matokeo kamili yanatarajiwa kutolewa siku ya Alhamis. Manowari ya vita Marekani imepita karibu na visiwa vilivyoko bahari ya kusini mwa China. Tukio hili limechukuliwa kama tishio kwa umiliki wa China wa visiwa hivyo, ambapo Marekani na nchi nyingine kadhaa zimekinzana na China kuhusu umiliki wa visiwa hivyo. Idadi ya waliokufa katika tetemeko la ardhi nchini Afghanistan na Pakistan imefikia zaidi ya watu 300 na idadi hiyo huenda ikaongezeka huku waokozi wakijaribu kufika maeneo ya shamba. Tetemeko hilo lilifikia kipimo cha 7.6. Chimbuko lake lilikuwa mji wa Faizabad, lakini athari za tetemeko hilo lilifikia maeneo ya mbali kama vile Delhi. Debula Kabwagira na taarifa hiyo.
Haya ndiyo mabaki ya nyumba za watu Pakistan katika mji wa Peshawar. Lakini eneo linalokisiwa kuwa kitovu cha tetemeko la ardhi ni nchini Afghanistan. Athari zilizojitokeza hapa ni dhahiri. Wengi waliokufa walikuwa raia wa Pakistan. Kuna ushahidi wa maafa kila sehemu katika hospitali hii. Katika mji wa Gilgit nchini Pakistan, hii daraja, moja daraja zilizo ndefu zaidi, ilikuwa ikionekana kutikisika wakati jabali lilipoporomoka tetemeko hilo lilipotokea, lakini daraja haikuporomoka. Nchini Afghanistan, katika maeneo ya kaskazini, watu wanasubiri msaada. Usipowafikia watu wengi watakabiliwa na baridi kali wakiwa bila makazi katika majira ya baridi.
ټولو طبي مراکزو ته
Nimeshaagiza vifaa vya kitabibu na tumewaomba madaktari wote katika maeneo yote ya Afghanistan kuwashughulikia wagonjwa mara moja ili wapate nafuu haraka.
او له ټولو ډاکټر صاحبانو نه په هر کنج وطن کې چې غوښتنه مو دا ده چې مریضانو ته د عاجله توجه وسي چې انشاءالله تعالی زر شفا ته ورسیږي.
Tuna matumaini tutakuwa na taarifa kamili kuhusu uharibifu kwa majengo ili tuweze kuwasaidia.
Jamii hapa inaomboleza wanafunzi 12 waliofariki katika msongamano walipokuwa wakijaribu kukimbia tetemeko hilo lilipoipiga shule yao katika mji wa Taloqan ulioko kaskazini mwa Afghanistan. Hali imetengemaa kiasi Kabul. Mji huo haukuathirika sana na hakuna taarifa za majeruhi wengi. Lakini katika maeneo yaliyoathirika zaidi, mamlaka zinakabiliwa na changamoto za kuyafikia kutokana na ugumu uliopo, jambo linalosababisha misaada kutofika huko kwa wakati. Debula Kabwagira, BBC.
Nigeria imefanikiwa kuwatoa wanamuziki maarufu sana hadi nje ya nchi hiyo. Lakini kuna msanii mmoja anasikitika kuwa sio wanamuziki wote wanaojua kucheza ala za muziki wala kusoma muziki wenyewe.
Peter King amecheza katika bendi nyingi tangu miaka ya 50 na kinachomkera zaidi ni hali duni ya mziki katika nchi yake ya asili Nigeria. Kwa hiyo ameanzisha chuo cha kutoa mafunzo ya mziki. Amewasaidia wanamuziki wengi akiwemo msanii maarufu Asha. Dai Yusuf na taarifa hii.
Mambo haya yanahitaji mazoezi siku nyingi, lakini wasanii wenyewe wamejitolea kimasomaso. Japo ushindani ni mkali, wamejiamini kufaulu katika fani hii. Basi mpiga tarumbeta huyu mmoja anajiona akiwa wapi katika miaka 5 ijayo?
I think by then, I should be known all over the world, maybe in any other country all over the world.
Nadhani kufikia hapo nitakuwa maarufu kote duniani, labda nikiishi nchi nyingine, sehemu mbalimbali duniani.
Vijana hawa hawana haja kwenda mbali kutafuta msukumo. Chuo kikuu cha muziki nchini Nigeria kinasimamiwa na gwiji wa sanaa anayewachunguza kwa makini wanafunzi hawa, japo yeye mwenyewe ni mtu mzima, kisha anaugua baada ya kupata mshtuko wa moyo. Taaluma ya muziki kwa Peter King ilinoga katika miaka ya 50 pale wimbo High Life ulipowapumbaza watu. Alijipatia mafunzo ya muziki katika chuo kikuu cha Trinity mjini London na amewahi kucheza katika majukwaa mbalimbali barani Ulaya hadi miaka ya 70. Lakini aliporejea Nigeria, alihuzunishwa sana na viwango duni vya muziki miongoni mwa Wanigeria wenzake.
Imagine you starting a band with the bass player not knowing much.
Hebu fikiria kuanzisha bendi ya mpiga ngoma asiyejua chochote, nikamfundisha.
I had to start teaching him.
Kisha mpiga tarumbeta mwenyewe hajui chochote, nikamfundisha.
The trumpeter don't know much.
Basi nikaona hata afadhali nianzishe tu shule ya muziki.
It was too much. So I thought, just start a school.
Chuo cha muziki cha Peter King kimekuwa kikitoa mafunzo kwa miaka 33 sasa, na wanafunzi wenyewe wanapata mafunzo ya mbinu mbalimbali za muziki.
Peter King as a jazz musician used to wow me those days because when we talk, we used to have one-on-one chat and all that.
Nilikuwa shabiki mkubwa sana wa Peter King kama msanii wa jazz miaka hiyo, na nilikuwa nikizungumza na mtaja wakati wote, nikizungumza naye pia wakati wote, na nikagundua kuwa anajua mengi zaidi kuhusu mziki wa jazz.
And when we talk, I discovered that he knows a whole lot of things about classical music.
Ni vigumu kweli kwa vijana wa Nigeria kupata ajira. Kwa hiyo, kwa wengi walioko hapa, matumaini yao makubwa zaidi wameweka katika muziki. Dayo Yusuf, Dira ya Dunia, BBC.
Taarifa za michezo ni muda mfupi ujao. Miongoni mwa mengine, mchakato wa kupatikana rais mpya wa shirikisho la soka duniani FIFA waanza rasmi. Nani miongoni mwa hawa atakaibuka kidedea? Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Na sasa tuelekee viwanjani kwa taarifa za michezo. Viongozi wawili wa soka kutoka barani Afrika ni miongoni mwa wagombea watakaowania nafasi ya rais wa shirikisho la soka duniani FIFA. Wao ni mkuu wa chama cha soka nchini Liberia Musa Bility na Tokyo Sexwale kutoka Afrika Kusini unayemwona hapa. Sexwale mwenye umri wa miaka 62 na ambaye alikuwa mfungwa wa kisiasa pamoja na Nelson Mandela, sasa ni mfanyabiashara na amesema kinachokosekana katika FIFA ni uwajibikaji wa matumizi ya fedha na atabadilisha hilo. Wagombea wengine ni Sheikh Salman kutoka Bahrain na mwanamfalme wa Jordan Prince Ali. Katibu mkuu wa shirikisho la soka Ulaya Gianni Infantino yumo pia na Jerome Champagne ambaye alikuwa afisa wa ngazi ya juu katika FIFA. Mwanariadha mmoja nchini Kenya anakabiliwa na mashtaka ya udanganyifu wa kumaliza katika nafasi ya pili kwenye mashindano ya kimataifa ya mbio za marathon yaliyofanyika mjini Nairobi siku ya Jumapili. Julius Njogu alipania kupata zawadi ya dola 7,000 kwa kumaliza katika nafasi hiyo, lakini maafisa wanasema shaka iliingia Njogu alipomaliza kwa kasi kubwa bila kuonekana mchovu na bila kuhema sana, sawa na wengine waliokimbia kilomita 42 na viatu vilikuwa vya kufanyia mazoezi. Wanasema waligundua Njogu alikuwa amejificha kwenye umati wa watu, akajiunga na kundi la wanariadha waliokuwa wanaongoza ikiwa imebakia kilomita 1 tu kumaliza. Tumepata ufafanuzi kutoka chama cha riadha Kenya.
Kuna mwanariadha mmoja wenye alianza mbio alafu akasimama akangojea wale walikuwa mbele. Saa ile walikuwa nakuja kwa kiwanja kumaliza, ndio sasa wakaingia katikati yao na kujaribu kama yeye alikuwa na hao wengine, lakini tulikuwa na machines ya kurecord ile time sawa alikimbia. Sasa kufika mwisho ndio tukajua kwamba huyu hakuwa na wale wengine walikuwa naongoza kwa hiyo mbio. Imewahi kutendeka 2013 na ilikuwa na mbio ya wanawake na tukagundua pia, lakini ilikuwa baadaye, kwa baada ya siku moja ndio tukaona Ile results yote tukagundua kwamba kwa chips yote tuli analyze ni kwamba yule mwanamke hakuwa wale walikuwa naongoza, ndio sasa tukatoa jina yake kwa orodha ya washindi.
Ni afisa wa riadha huyo Nairobi, na ni hayo tu katika michezo. Ikiwa kila kilichopangwa kitakwenda sawa, basi binti mdogo wa miaka 2 kutoka Thailand mwenye jina la utani kama Ains aliyefariki dunia kwa ugonjwa wa saratani atasikiliza simulizi hii. Wazazi wake ambao wote ni madaktari, katika uamuzi mgumu kuchukua, wameamua kuhifadhi sehemu ya ubongo wake kwa kugandisha, wakitumai siku moja huenda akarudi kuishi tena pindi teknolojia ya juu itakapofikiwa. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Hii ni habari ya binti mdogo aliyepoteza maisha yake wakati akiugua saratani kabla hata hajatimiza miaka 3, na wazazi wake waliotaka kumpatia nafasi nyingine ya kuishi. Mathurin au Enz kama walivyokuwa wakimuita, aligundulika kuwa na aina ya saratani nadra kuugua akiwa na miaka 2. Akafanyiwa upasuaji mara 12, lakini wazazi wake ambao wote ni madaktari walijua muda unayoyoma. Kwa hiyo wakaweka imani yao kwenye sayansi. Wakaamini kuwa ikiwa atahifadhiwa kwa njia ya kisayansi ya kugandisha kwa barafu kali sehemu ya mwili wake, huenda anaweza kuishi tena.
ในทางวิทยาศาสตร์เราเชื่อ มั่นเกือบจะ 100% ว่าจะเกิดขึ้นใน อนาคต แต่เพียงแต่ ว่า เรา ไม่รู้ว่า จะเกิดขึ้นณ เวลา ไหน
Kama wanasayansi tuna uhakika kwa 100% kuwa itatokea siku moja, lakini hatujui ni lini. Huko nyuma tungefikiria inaweza kuchukua miaka 400 hadi 500, lakini leo tunaamini inaweza kuwa mapema zaidi.
ใน สมัยก่อนเรา อาจจะคิด ว่า 400-500 ปี แต่ใน ปัจจุบันเราก็ คิดว่ามันใกล้เข้ามา
Wamesaini mkataba na kampuni iitwayo Alcor inayogandisha watu wanapokufa na kuahidi kuwarejeshea uhai ikiwa teknolojia itaongezeka kufikia hatua hiyo. Mathurin ni mgonjwa mdogo kabisa kiumri. Kwa hiyo ni ubongo wake tu ndio unahifadhiwa, japokuwa wazazi wake wamegandisha pia chembechembe zake.
ซึ่งผมเองก็ บอกตรง นี้เลยว่าเรายังยึดติด กับ ความรัก ที่มีต่อเขาอยู่ ถึงแม้ว่าเราจะ ต่อสู้ ด้วยความเข้ม แข็ง แต่เมื่อเขาได้เสียชีวิตไป แล้ว เราคิดว่าเราไม่ได้แตก ต่างจาก ครอบครัว เรา ร้องไห้กันทุกวัน
Bado tunampenda. Ingawa tumepambana sana kadri tulivyoweza, alipokufa hatukutofautiana na familia nyingine. Tulilia kila siku. Bado tunahitaji kuponya mioyo na mawazo yetu.
Mwaka ujao wanapanga kutembelea maabara ya Alcor mahali binti yao amehifadhiwa, na hatimaye wao wenyewe wanapanga kugandishwa pia ili siku moja waungane na binti yao. Zawadi Machibya, BBC.
Na hatimaye wachunga kondoo nchini Hispania wamefanikiwa kuthibitisha kuwa wanyama hao hufuatana karibu kila pahala. Wamefanyaje basi? Wamewatembeza kondoo hao 2000 katika mitaa ya Madrid. Lakini nia yao ilikuwa nini? Walitaka kuonyesha namna maendeleo ya mijini yanatishia malisho yaliyozoeleka na kusema utamaduni huo wa asili ni muhimu ili kuzuia uzalishaji wa asili usije kutokea. Mambo hayo. Uko zako njiani unakutana na kondoo tele kama hao, si mtihani. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.